Fanya mangapi? Utabaki kuwa nafasi kubwa.
Huyu ndo dada yangu nilokuambia, ambaye anaendelea hapa mjini tangia nilipofika.
Dada yake mtu, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Asante kwa kweli. Nimefurahi japo ni mara ya kwanza kufika hapa. Nimefurahi sana. Nimekaa karibu sana na familia yenu. Nahisi amekwambia japo story fupi kuhusu mimi mdogo wako.
Ndio.
Nikuta niko na amani ya kutosha sana. Dada, sijataka kuzunguka sana, nimekuwa ni kijana ambaye nataka kunyoka nisiwe na kona kona. Huyu mdogo wako nimetokea kufanya naye maamuzi na nimepatwa na ujasiri wa kuja hapa. Na maanisha nataka kumfanya mke awe mpenzi pia, licha kuwa mpenzi awe mke. Kwa hiyo kufuata process, utaratibu ukoje kwenye familia yenu, kufanya maamuzi moja kwa moja. Naamini wewe ni mmoja wa mtu ambaye unaaminiwa katika familia yenu. Kuna chochote nitakachokisema unaweza kukiwakilisha kwao.
Kweli, yaani kweli usijali. Naaminika tena sana, tena sana. Na karibu sana.
Nilikuwa tayari nimeshafanya maamuzi tangu tulipozungumza mpaka sasa tulipofikia. Nahitaji kumfanya official mwenzi wangu mke, nataka kutoa barua. Nilikuwa nahitaji tu ruhusa yako na sheria zenu jinsi mnavyokuwa mnafanya ili niweze kumaliza zoezi. Na yeye pia yuko tayari. Siko tayari. Nadhani kama umemsikia mdogo wako.
Ndio, sisi prosesi zetu za hapa za barua unaweza kutoa laki mpaka 150,000.
Ndio.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Na hiyo hela unaifunga kwenye bahasha, kwenye kitambaa cheupe.
Ndio.
Na hayo mengine yote yanayoendelea nitaongea na shemeji yake. Lakini kuhusu ile swala la barua ndio hivyo, prosesi yake lazima uanze kuweka laki, 150,000 na kuendelea. Maamuzi ni yako.
Basi sawa, mimi naomba hizi taarifa nikamfikishie mjomba wangu ili tuje tufanye maamuzi. Kwaherini sana, nimefurahi kwa nyinyi kwa wakati na mazungumzo yetu yameenda vizuri sana. Kweli dada.
Kaa kidogo unywe juisi.
Hapana.
Kweli usiondoke.
Haya.
Kamletea juisi.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, we.
Unajua hapa tutakesha. Jana tumeongea vizuri. Sasa hivi nakuja unaanza kuleta uchamungu cha Mungu. Mimi ndo vitu hivi nilikuwa sivitaki. Kama ilikuwa ni kiki ungesema. Kama ushanituma huko mtandaoni niambie. Haiwezekani mimi dada yako hapa ananiuliza maswali ya kijeshi na mjibu fresh. Nimepambana kweli kweli na sijai kukutana na kisanga kama kile cha dada yako. Nimepambana fresh na kusababisha kutana leo hii. Wewe unakuja unaleta uchamungu, mimi uchamungu siutaki. Sasa mimi ndo nimejipanga hapa, nimekuja kwa ajili ya hilo jambo tuliliongea jana, tumediscuss vizuri na wakati naondoka ukanikonyeza na nafsi yangu ikalizia leo nakuja kufurahi. Kwa sababu jana nimepambana sana kuhusu jambo lako. Sasa leo ndo nataka kumwagilia moyo na mimi ninyumbulike. Hebu nisaidie basi. Nipe wa upako na mimi nikatangaza huko mtaani nimepata toto dodo.
Usijali hela unapata. Nataka kumwagilie moyo.
Kwenye swala hilo.
Mimi nakupa hela.
Sasa kwenye hela hapo ndo kitu nilichokikataa jana iko. Kwenye hela hapo ndo kitu nilichokikataa jana. Na leo hiyo hiyo niliyoikataa jana ndo imejirudia. Sasa hii unakuwa umeniuzia mbuzi kwenye gunia.
Kama hutaki basi.
Sasa hapo unapostaki vipi wakati mimi nishakusaidia? Kwani unataka kunisaidia mimi?
Kama hutaki basi.
Sasa sitaki vipi? Sasa hivi hizo hela zenyewe ziko wapi? Sasa hebu sikiliza kabla kwanza hela. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Humu ndani hamna hata mtu.
Kwa hiyo
Bana wewe nifikirie bana. Wewe nani bana?
hapana.
Wewe bana wewe mtu mzima unatembea na shemeji yako afu bado hujui tu namna kunisaidia mimi bana.
Sasa nakusaidia, nakupa hela kama hutaki nenda.
Bana mimi na matatizo kinipa hela naumwa. Usinipe hela bana.
Na mimi nikikupa naumwa. Haiwezekani sasa una force. Kama hutaki basi.
Haiwezekani. Wewe unanifanyia hivyo mimi tumekubaliana vizuri kabisa kama mimi leo nakuja tu nani chumba kile ambacho hakina mtu tushiriki japo hata kwa nusu saa tena sasa hivi unanifanyia.
Sio kila leo unatakiwa ule. Wengine utaona tu kwa macho.
Yaani huruma yangu kusaidia wewe unanichamba.
Nakwambia yeye.
Nilipe muda wangu unanipoteza. Hela zako mimi sitaki bana. Wewe nifikirie bana.
Nakupa hela. Na mimi unili?
Bana nisaidie bana.
Unili hata.
Nisaidie bana. Mbona una roho ya huruma wewe? Mimi si kijana mwenzio mimi wewe.
Usijui mwenyewe. Unili.
Mume wangu, mume
Karibu shemeji.
Asante sana. Lakini naona hiyo shemeji kama ungeitoa hivi kwa sasa inanikerehesha kwenye nafsi yangu, kwa sababu shemeji hiyo imenipa maumivu sana kwenye moyo wangu. Mimi sio shemeji yako bwana.
Kwa nini?
Nimekuja hapa kukupaza ndani kama mimi sio shemeji yako. Na kwa nini yako hiyo ina maana kwamba kwa nini unataka kujua, si ndio? Ushaelewa? Mimi bwana nimeuza mbuzi kwenye gunia. Naona leo bora niwe mkweli, maana sije nikafa kule na deni kwenye nafsi yangu. Mimi bwana amenikuta mazito, sijui nianzeje kuyasema.
Ndio kwanza.
Bana mimi bwana nimepigwa changa la macho na mdogo wako. Mdogo wako huyu alikushinda na mimi kanishinda vile vile.
Kuna nini tena jamani?
Hii issue iliyoko inaendelea hapa katikati, mimi sina hata dhamira nayo wala siwezi kuimudu. Mimi siwezi kuwa na mke sasa hivi, bado sijafikia. Kwa hapa ukimya wangu usije ukapiga mahesabu kwamba barua inakuja, hakuna mpango wa barua wala nini. Alichonifanyia mdogo wako Mungu atamlipa. Sasa nataka nikupe za ndani kabisa. Mimi bwana nilitengenezwa, nilisetiwa. Nikakuwa kimchongo mchongo na nikaja hapa kimchongo mchongo. Ushaelewa? Kuja hapa kimchongo mchongo ni vipi? Kwamba wewe alinipa story kuhusu wewe ni dada yake. Ni kweli kabisa dada yake, si ndio?
Ndio.
Sawa. Lakini una mumeo. Mumeo huyu wewe kumbe naye alikuwa wote mlikuwa mna share. Si ndio? Si ndio ziko wazi hivyo?
Ndio nakusikia.
Basi bwana ndio hivyo, akaja mtaani kule, mtaani kwangu akanitafuta, akanipa pesa. Pesa mimi nikakataa, ndo unanipaje pesa pasipo hata kazi yoyote? Unataka kunifanya nini? Nikamwambia shika kwanza pesa zako, nipe story. Unanipa kazi gani mpaka unanipa hizo hela? Sheria. Na akaniambia bwana wewe twende nyumbani kule kuna mizozo na mimi aliyopo nyumbani mlipa kodi wa dada mimi nampenda, siwezi kumwacha kirahisi. Ndio akanipa za ndani bwana, anatoka na shemeji yake. Shemeji yake mwenyewe ndio mume wako wewe. Ndio mkuku mkuku tukaja mpaka hapa kutengeneza mazingira ya kuaminisha wewe bwana shemeji. Sheria na mimi nikaja hapa kama mume. Aliniambia atanipa pesa, nikamwambia pesa sitaki. Nafsi ya pesa ikatoka. Nikawa namtaka yeye. Ule utamu unampa shemeji yake na mimi anipe. Nikisema haiwezekani mtoto mzuri ateseke wakati vijana tupo. Inawezekana vipi? Ndio nikavaa husika mume bandia. Maana niseme mume bandia hakuna nilichokipata. Pesa imelea, penzi sijapewa na bado kwa mganda mumeo. Sasa za ndani kabisa nakupa. Uko nalo kwa sababu mdogo wako kapanga, hajapanga yeye. Mumeo ndo kampangia. Kila siku mimi naenda bondeni kule. Hizo tunakupa za chini ya kapeti za ndani kabisa hizo. Za chini ya kapeti hizo. Hakuna mtu yote anayezijua.
Na huyu.
Na huyu huyu mdogo wako. Kwani mimi si ndo nilokuja hapa jamani? Kule naenda kununua matunda na mwana kila siku nana anatoka na kanga mle ndani. Bwana mkubwa anakuja na pikipiki chake, anatoka pale nje, wanapokea mizigo, anaingia ndani. Na waangalia roho inaniuma, najikaza kwa sababu kile anachompa shemeji yake na mimi nilikuwa nakitaka. Lakini leo nimekuwa mtu wa kujutia. Wema wangu umeniponza. Na za chini ya kapeti za ndani kabisa hizo za ndani nakupa hizo. Kwamba mumeo bado hajaachana na mdogo wako. Za ndani kabisa hizo.
Nini?
Huko walikopanga kwa siku kapanga naye. Kapangiwa na mumeo. Yaani bado picha linaendelea na bado anapeana uloda. Sasa sijui unachukua hatua gani?
Hivi wewe unatafuta nini?
Au kalogwa. Lakini sika changamoto kwa kwako. Maana kama wamegandana sana.
Hivi ni kweli?
Yaani hizo za ndani kabisa ukweli ambao haufichiki. Kila siku nikienda bondeni kuchukua matunda namuona naenda pale na za chini chini kabisa sikia kwamba kapangiwa. Huko nilikopangiwa bwana mkubwa yeye ndo analipa kila kitu. Matumizi yote.
Kumbe ndio ilikuwa ndo dhumuni lao hilo. Sasa naanza kuona.
Leo hata juisi sipati. Haya.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, we.
Yaani ndugu yangu, jina kubwa Dr. Hugo, lakini kumbe una lolote. Yaani mkeo anakula mzigo huko. Analiwa mzigo mkeo, kumbe upo hapo hapo. Nimekushusha vyoo vyote. Yaani vyote nimeshakushusha.
Shemeji, hebu kwanza tulia kwanza. Hiyo ndo salama ya kwenu ama? Eh?
Salamu zishapitwa na wakati ndugu yangu. Hapo yenyewe naongea la maana sana kushinda hata hiyo salamu. Ndio mimi nakwambiaje? Mkeo analiwa. Mkeo analiwa na ile mimba sio ya kwako.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, Mume wangu, mume wangu, mume wangu.